Nge intasho y'urugendo twarimwo.
Acha nitoe salamu kwa safari tuliyokuwa nayo.
Safari imekuwa nzuri.
Urwo rugendo rwabaye rwiza.
Nari mfise ikibazo cyo gutwaza kubera kenshi ubuza bwanje kenshi njya amasaha 3 ijoro ryose canke amasaha 4,
Nimekuwa labda na tatizo la kuendesha gari kwa kuwa natumia masaa kidogo ya kupumzika.
lakini nashukuru Jafet aliendesha karibu masaa 8 Jafet.
Hanyuma wa musore wanje Jafeti yafashe nk'amasaha 8.
Basi vijana ni kuwashukuru sana, maana ndio nguzo zetu.
Iyo mikangara turayishima nizo nkomezi zacu.
Hanyuma urugendo rwacu rwagenze neza, nagiye muri South ni muri Nord,
Na safari yetu ilikwenda vizuri kwa North South Carolina na North Carolina.
kila sehemu nimeenda wamewasalimia,
Nuko ahantu hose naciye baratanze karamuko.
ariko hariya kwa muri Raleigh byabonetse yuko kwa Mungu ntitwashoboye kwinjira
Hariya mu gisagara ca Raleigh hatukubahatika kuingia
kubera ku mugoroba kwa gatandatu masino yaciye atangwa kugwa ari menshi,
kwa sababu hali ya hewa ya snow ilikuwa si nzuri.
nabo ntibamenya amasino n'ikiwacu.
Na hivyo vile vile nao ni kama sisi
Iyo masino aguye vyose baca bahagarika.
kwa hiyo snow ikishuka chini basi shughuli zote zinasimama.
Bo muri make izi ndwi zibiri badasenga,
Sasa hii ni wiki ya pili hawaombe Mungu, hawakwenda.
kandi n'abanyeshuri indwi zibiri batiga.
Na wanafunzi vile vile hawaendi shuleni.
Kwa hiyo barabaramutse cyane
Hivyo walitoa salamu.
kandi bashima nuko batubonye cyane.
Na walishukuru vile vile kwa hasa.
Amiga twakoreye ku murongo.
Ni kwamba ibada waliifanyia kwenye online.
Sao walituma salamu za Wakorinto wa pili, wasome kwa haraka mwenye naona kwa lugha yote ile.
Hanyuma Abikorinto ba kabiri nizo ndamukanyo ntasho batanze Abikorinto ba kabiri
13
sura ya 13.
kwa 11 mpaka 13. Wakorinto wa pili 13, 11 mpaka 13. Mwingine angalie Petro wa kwanza 5 mstari wa 12 mpaka 14.
Nasema hivi: hatimaye ndugu, kwaherini, msimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Salimieni kwa busu takatifu. Watakatifu wote wawasalimu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nanyi nyote. Amen.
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 Petro wa kwanza 5:12 mpaka 14.
Petro wa mbere
Petro wa kwanza 5 mpaka
5:12 mpaka 14.
5:12 mpaka 14. Neno la Mungu linasema, kwa mkono wa Silwano, hii Biblia yangu inasema hivi, kwa mkono wa Silwano ndugu mwaminifu, kama nionavyo, nimewaandikia kwa maneno machache kuonya na kushuhudia ya kuwa hii.
Umesoma Petro wa ngapi?
Petro wa pili.
Wa kwanza.
Oh, sorry.
It's fine.
Petro wa kwanza 5.
13, 12.
12 mpaka 14.
Ya, ni wa kwanza pa 12 mpaka 14 ni hapo.
Oh.
Ni hapo hapo.
Ya.
Kwa mkono.
Endelea.
Kwa mkono wa Silwano ndugu mwaminifu, kama nionavyo, nimewaandikia kwa maneno machache kuonya na kushuhudia ya kuwa hii ndiyo neema ya kweli ya Mungu. Simameni imara katika hiyo. Mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu, na Marko mwanangu. Salimianeni kwa busu la upendo. Amani iwe kwenu nyote mlio katika Kristo. Amina.
Amen.
Basi hiyo ndio salamu kutoka kanisani ya Raleigh.
Izo nizo ndamukanyo zavuye hariya muri Raleigh.
Basi tunawashukuru kanisa nzima kwa kutuombea.
Bwo turashima ishengero kubw'amasengesho yabaye.
Basi reka tuende majambo y'Imana.
Tuendelee na maneno ya Mungu.
Nikianza na swali kidogo tu.
Ntangurana n'ikibazo gitoya.
Nini kisa cha nani Yuda kujiua?
Ni ingaruka nki yatumye Yuda yiyahura.
Canke ni igiki yabuze catumye Yuda ashika kwiyahura?
Ni sababu ipi ambayo ilisababisha afikie hatima ya kujiangika au kujiua? Ngo yihakanye Yesu,
Akajikuta amekosea.
Niulize swali.
yisanga yako.
Ni igiki yabuze gukora cyatumye yiyahura atari kwiyahura?
Ni kitu gani ambacho angekifanya ambacho kilisababisha aweze kujiua?
Angeomba msamaha, angetengeneza.
Asante. Tusome kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 8 nafikiri
Ni Petro wa mbere, urwandiko rwa Petro wa mbere 3 ku murongo w'8.
n'uw'icenda. Umwe haba yohasoma.
Adusome aravuga ati ibisigaye mwese, Petero wa mbere 3:8 kugera
Uri sawa?
Na nyene.
ibisigaye mwese muhuze umutima, mubabarane, mukundane nk'abavukana, mugiriranire imbabazi, mwicishe bugufi mu mitima, ntimugere ikibi ku kindi canke igitutsi ku kindi, ariko muvyishure umuhezagiro, kuko ico ari cyo mwahamagariwe, kugira ngo namwe muraganwe umugisha. Amen.
Amen.
Amena.
Kwa Kiswahili.
Petro wa kwanza 3:8-9, neno la Mungu linasema, neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Natanguye kubaza ikibazo kandi baada yo kuntahura mwayishuye.
Nilikuwa nimeanza kuuliza swali na baada ya kunielewa vizuri mkawa mmenijibu.
Na ni kweli Yuda icyatumye yiyahura yabuze icitwa imbabazi.
Ni kwamba sababu iliyosababisha Yuda aelekee hata kujiua, alishindwa kuomba msamaha.
Nakajambo kamwe gusa kuba ati yari kuvuga ati Yesu gira gute mbabarira.
Ni jambo dogo tu ambalo angalisema kwamba Yesu unisamehe.
Ijambo imbabazi nakajambo gato cyane,
Neno kuomba msamaha ni neno dogo, ni neno dogo sana,
gato cyane gose, lakini uburemere bwako ku mwana w'umuntu gafise uburemere busumba uburemere bw'ino shengero duhagazemo.
lakini uzito wake kwa mwanadamu kana uzito wa aina yake kuzidi labda hili jengo ambalo tulilomo.
Kanisa rifise ibibazo uno munsi hirya no hino, ikibazo ari imbabazi gusa.
Ishengero lina tatizo juu ya kutoomba msamaha.
Nta kindi gituma ishengero rigira ibyago uno munsi hirya no hino.
Hakuna kitu kingine ambacho kinasababisha kanisa liingie katika hatari pasipo hilo.
Mana jewe nk'umwana w'umuntu lazima nzokora ikosa,
Wakati mwingine ni mwanadamu la anaingia katika kosa, na mwanadamu kila wakati huo tunafanya makosa.
kandi abantu turakora amakosa, ariko gukora amakosa sico kibazo.
Kufanya makosa sio tatizo, kukosa kuomba msamaha
Kubura imbabazi nico kintu cishe abantu b'Imana,
ndicho kinachosababisha watu wa Mungu kuingia katika vita.
nico kintu uno munsi abantu cishe ishengero.
Ndiyo kitu ambacho kinasababisha kanisa liwe
Umugabo arashobora kurongora umugore wa mbere mpaka umugore we w'umunani,
mtu anaweza akaoa mke wa kwanza mpaka wa 8, tena wapo aliko wibaze.
kandi barahari. Ariko jiulize, abagore bose munani bose babaye ingeso mbi?
Je, hawa wanawake wote ni kwamba wana tabia mbaya?
Inaeleweka?
Bega birashoboka?
Jibu ni hapana.
Inyishu ni oya.
Ariko ikintu kibituma
Sababu inayosababisha
kudahana imbabazi, ingo nyinshi ziri mu ntambara, ikibazo ari imbabazi gusa.
kutopeana msamaha, familia nyingi ziko katika vita. Tatizo tu ni msamaha.
Kandi shetani naco kintu arazi yuko ahigwanisha ikomeye Cyane ashobora gutsindwamwo,
Na shetani Ni kama silaha anayoitumia. Na mara nyingi anashindwa kwa hilo.
kuko iyo umuntu asaba imbabazi bisobanura guca bugufi.
Wakati mtu anaomba msamaha, ni kunyenyekea.
Gusaba imbabazi bisobanura kwihana,
Kuomba msamaha tafsiri yake ni kama kukiri,
ariko ni ikintu shetani yanka yuko dukoresha.
lakini hilo ni shetani analikataa kabisa, kwamba hiyo silaha tuitumie.
Ikwaya ishobora kuba ihagaze ngaha
Wakati kwa inasimama hapa na ikaimba,
ikaririmba, ariko hakabamo abaririmba baze gusabana imbabazi.
kama kuna waimbaji wanakuwa walishindwa kuomba na msamaha, watumishi
Abakozi dushobora kuvuga ubutumwa ariko twanga gusabana imbabazi,
wanashindwa kuombeana msamaha wakati wananena,
na niho hava haca intanduruko
na ndicho chanzo.
ikwaya ugasanga irasadutse
Wakati mwingine kwaya basi inakuwa na mpasuko,
canke ishengero rirasadutse.
au kanisa linakuwa na mpasuko,
Ni ibintu biba byatanguye hariya hasi hasi, bivugirwa mu ntamatama hariya, ariko ikibazo ari imbabazi.
na ni vitu ambavyo vimeanza kule chini, na wanasema katika kimya kimya. Tatizo tu ni kutoomba msamaha.
Mungu atusaidie sana.
Maana tufashe cyane.
Turi mu nteguro z'imeza y'umwami,
Tuko kwenye maandalizi ya kuingia katika ushirika wa Bwana,
kandi aha niyo ngo niho twaherewe imbabazi uyu munsi ko turategura
na hapo hapo hii maandalizi kama haya ndipo tulipewa msamaha
kugira ngo tubabarirwe ibyaha byacu.
ili tusamehewe dhambi zetu.
Bisobanura natwe tugirire abanabi twe gusaba imbabazi,
Na wale wengine ambao tunahitilafiana tunaombeana msamaha.
ariko ni ikintu uno munsi giteye ikibazo cyane.
Lakini kwa siku ya kwa nyakati hizi kinasababisha sana.
Ugiye gusa mu gitabo cy'Abagalatiya hariya kuri 5:15 haravuga ijambo rikomeye
Unaposoma kitabu cha Wagalatia 5:15, neno kubwa pale,
ngo nimwazozana,
kama mnashirikana,
biribwa ngo nimwashikurana,
kama mkilaumiana,
ngo murabe nimugire gute, ntimumarane.
kwamba msimalizane.
Imana irazi yuko nk'abana b'abantu dushobora kugarira amakosa,
Ni kwamba mwanajua kwamba mwanadamu wakati mwingine anaingia katika makosa,
ariko ayo makosa ngo tugaruke twigarure, kugira ngo kandi ntiduhe umwanya shetani.
lakini hayo makosa ni kujirudi ili tusipe nafasi shetani.
Ikintu rero kintangaza cyane sasa, turavuga ngo shetani shetani,
Sasa kinachonishangaza, watu wengi wanasema shetani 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 shetani.
ngo shetani shetani shetani, ariko ikibazo kiri gise ngiki.
Tatizo tulionalo linakuwa ni hili hapa.
Iyo ngira ikibazo na Chantal hajya,
Kama nina tatizo na ndugu yetu, tunaweza tukahitilafiana kwa mambo fulani na tukaingia katika mambo yale.
dushobora gushwana nawe hajya, kandi tugasaburanira hajya. Ikibazo gikomeye gihari ngiki:
Kwa hiyo tatizo linalokuja ni lipi?
haba nyene labda ikosa ryatanguriyeko canke ryatanguriye iwanje canke ryaherukiye iwanje, ikibazo gikomeye hagati ya Chantal na jewe, ntabwo tuzoba ngo tuvuga ati
Kama ni yeye, labda alikosa limeanzia kwake au kwangu mimi au limeishia kwangu. Tatizo linalokuja kati ya ndugu yangu, hatuwezi tukakuta tukasema hivi,
ibyo ari byo byose amuchungaji Bosco
kwa kote zote mchungaji Bosco au Chantal, huyu ni shetani aliyetuingilia hapa, tumevamiwa.
canke Chantal, uyu ni shetani atwinjiye aha, yadutega ngo twicare turabe ibigiye gutera tofauti n'ibiki,
Katu njoo tukae, njoo tuangalie, tuketi, hii hitilafu inatokea na nini, inakuwa ni nini?
hama tubiheze, hama tubandanye.
Halafu tumalizane, halafu tuendelee.
Ivyo bintu uzosanga bidashoboka, kandi nzokwirarira mvuge ko ndi mukuri, Chantal avuge ko ari mukuri, nyene ndamwite mubi, jewe nite umugorotsi.
Hayo utakuta kwamba haiwezekani. Labda nitaendelea kusema kwamba mimi niko katika kweli, shetani yuko katika kweli, mimi nimwite mbaya kwangu, mimi nijiite kwamba ni mwenye haki.
Ivyo bikazotuma byose bisa hagati we na ivyo ibibazo biri hagati we na jewe.
Hayo itasababisha kati yetu sisi wawili,
Murabona ko afise umuryango munini, nanjye mfise umuryango munini, bigatuma n'urya muryango wiwe na jewe dushobora kuwangamiza nabo ukagira urwanko,
yeye yeah, labda na familia kubwa, yeye na yeye na familia kubwa, itasababisha zile familia zetu zote, mpaka familia zote zinaingiliana na kufanya kutokusameheana,
kubera akajambo kavuga ngo iki kabuze
kwa sababu neno lile
umusama gusa tu kuba ati mbabarira
kusema kwamba unisamehe
cyangwa ibibazo tubiheze.
au njoo tuyamalize.
Hari rero umugani w'Abarundi bafise, Mana urambabaza.
Kuna tatizo moja ambalo Warundi wanalo.
Kandi twe Abarundi twebwe turi mw'ishengero.
Tena ni watu wa kanisani.
Ngo umuntu ngo niyaguhisha ko akwanka,
Mtu akikufisha kwamba anakukataa,
ngo nawe uramuhisha ko ugize.
Na wewe utamnyima au usimuonyeshe kwamba unajua.
None si twe Abarundi nyene,
Ni sisi wenyewe.
si tuvuga nyene, kandi si tuwukoresha nyene.
Hiyo methali inasemwa na tunatumia hiyo methali.
Ngo umuntu niyakwanka, ngo nawe uramuhisha kubizi.
Mtu akikukataa na utamficha kwamba unaelewa hilo,
Ubwo rero iyo mvugo iyo izogumuko je nigisha abana banje ko shetani anyanka, ko namwe mukwiye kumwanka, ariko kandi ntimuzobivuge, nimwashikiwe n'indya ntimuzorye, nimwagira gute ntimuzogire uku, muragenda amaso, nawe akavuga ibindi uko,
huo msemo itaendelea kukaa hivyo. Nifundishe hata watoto wangu kwamba shetani ananikataa, labda msije mkasema hata chakula mkifika msile, msiwe mkafanya hivi. Angalieni, na yeye labda anasema hivyo.
rukitwa uruvyaro rw'amahonero rwose.
Inasema kwamba ni uzao wa maangamizi.
Mungu atusaidie sana.
Imana idutabare cyane.
Lakini tumesikia neno nasema kwamba haja twasome mu gitabo cha Petero ngo yuko tuvukana
Ijambo ry'Imana ritubwiye ngo haja muri Petero kwamba sisi ni ndugu,
natwe ku buryo bw'umubiri, ejo tuzosangira ku isahani imwe nk'abavukana, ariko umubabaro uhari n'uyu,
hata ingawapo kwa njia ya mwili, kesho tutashiriki meza ya Bwana kama ndugu. Lakini kitu ambacho kipo,
hari abo tuzohora ku isahani imwe, umuntu wese akwita urutoki, umuntu wese avuma, umuntu wese avuga.
wale ambao wanakutana katika sahani moja, mwingine anapiga kidole, mwingine analaani, mwingine anasema.
Bibiliya itubwira ngo nitwasangira tutabanze kwihoza ivyo bibazo byose dufise,
Biblia inatuambia hivi, kama tutachangia na bila kujihoji kwa hayo matatizo tulionayo,
ngo tuba twikwege gucirwa ko urubanza n'amateka.
kwa hiyo tunajiandalia hukumu.
Na Biblia inasema hivi ngo iyo turya kandi iyo tunywa, ngo tumenye yuko zirya mfungu atari indya z'umubiri nk'uko tubizi.
Kandi Biblia ivuga ngo wakati tunakunywa na tunakula, tujue kwamba ile chakula sio chakula tu cha mwili kama tunavyojua.
Ngo ushaka ngo guhaga,
Kama mtu anataka kushiba,
ngo ahasha guhagisha umubiri wiwe,
kama ikihitaji kushibisha mwili wake, aende nyumbani akashibe kule.
ngo natahe agiwe. Hayo ni maandiko ya meza ya Bwana
Izo ni nyandiko ziri mu ijambo ry'Imana rijanye n'integuro y'uruhimbi.
ambayo tuko tunaandaa leo. Ariko rero ibintu bikomeye cyane,
Lakini mambo makubwa yaliyopo, kanisa
ishengero rizorinda rigera mu ijuru
litafikia hata mwisho wa kwenda mbinguni
rikirimwo watu wa mataifa.
likiwa kuna ndani yake abantu b'abanyamahanga.
Watu wa mataifa ntabwo bari bariya gusa, bari hariya.
Watu wa mataifa si wale wa kule tu.
Mtu wa taifa ni mtu ambaye hajakubali kuokoka.
Umuntu w'umunyamahanga ni utaremera gukizwa.
Ishengero abantu rero twama tubafise
Kwa hiyo ndani ya kanisa watu kama hao wanakuwa wapo na watakuwa wataendelea kuwepo, lakini kwa huzuni wanajiita kwamba ni watu wa Mungu.
kandi bazokwamaho, ariko ikibabaje gusa tu niko bitira izina ry'Imana. Mungu atusaidie sana.
Maana idufashe cyane.
Na isitoshe ngo iyo abantu b'Imana bamaze kuganira ibibazo,
Kandi watu wa Mungu wanapokuwa na wanahitilafiana,
ntabwo dukwiye gutwara amakesi yacu mu banyamahanga,
si vizuri kuchukua kuhitilafiana kwetu kupelekwe ndani ya mataifa.
lakini kesi zacu, ibibazo byacu,
Lakini kunakotokea tatizo fulani,
ngo tubikore twebwe kuri twebwe, mataifa asituingilie.
tukae na kujadili. No kwa banyamahanga ntibatwinjiriye.
Ariko ikibazo gikomeye cyane,
Kitu kikubwa ambacho ni hatari,
uzosanga umukristo
utakuta Mkristo kuwa
ari mu mburane z'umupagani.
anakuwa na mabishano na makesi kesi ya mtu na mpagani.
Iyo mvuze umupagani,
Nikisema mtu mpagani,
haijalishi uri mu ishengero, haijalishi uri umuririmbyi, haijalishi uri inde, naho umeze gute, niko nzi uri umupagani ba n'ingeso ugendamwo.
haijalishi kwamba uko kanisani, haijalishi uko katika uimbaji, haijalishi uko katika kitu fulani, inadhihirisha kwamba zile tabia zako unazoenda ni hizo hizo ambazo zinakuja kwako.
Muri ico gihe rero sasa Bibiliya irawumutwebwe,
Kwa hiyo wakati huo Biblia inalaumu sisi, haiwezekani kupeleka kesi zetu kwa watu wa mataifa.
ntabwo dukwiye kuza mu makesi y'abanyamahanga, ngo naho nogungwa,
Hata tukidhulumiwa,
nuko dukwiye guheba
Inawezekana tukaacha
kuko tuza mu manza z'abanyamahanga.
Kuliko kwenda katika kesi za mataifa.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Kanisa
Ishengero
ibibazo rifise uno munsi
maswali walionayo
ni ubuntu bwa 72, bwa 90, bwa 80, bwa Mutabira, bwa hehe, nubwo buntu n'ubu abantu ko turi mu ishengero.
Ni neema ambayo watu wengi kuanzia miaka ya nyuma huko inaendelea.
Jewe sinabaye muri Kongo cyane,
Sikuwahi kuwa mwenyeji sana kule Kongo.
ariko nokubwira iby'abanyagatanga.
Labda tunaweza kusimulia kidogo tu ya watu
Se sinabaye kugwinyana nabimakamba,
Mimi nilikuwa naishi ule upande wa Makamba.
ariko uje ukamba nokubwira ivyo kugwinyana.
Labda ukija tukaongea yale
Kandi navyumvise muri mwebwe nyene,
yaliyokuwa yanatokea Gwinyana pale, nani yasikia kwenu nyie?
navyumvise muri mwebwe nyene.
Na nilasikia kwenu nyie wenyewe.
N'ivyo mwahanye imbabazi biracagaruka uno munsi.
Hata ile ya kupeana msamaha bado yanajirudia rudia.
Labda nanje ngira ngo iyo nabaye hari Kigoma warabikurikiranye, nawe uno munsi urabifise,
Yawezekana labda mimi nilipokuwa kule Kigoma, yawezekana ulifuatilia na bado unayo.
kandi n'ubu uracabigendana.
Na bado unatembelea kwa hayo.
Icyaha nakoze 72 uracakimparurako,
Ni dhambi ambayo labda nilitenda mwaka 72, labda kosa ambalo nilitenda bado nalihesabu labda.
ikosa nagukoze n'ubu uracamparurako. Ariko nakubwira ikintu kimwe,
Lakini nikwambie kitu kimoja.
miwaga nasa mufano simba nkere kuba ba Yohana bandi hariya.
Murantanga karorero. Siwezi kusema kwa kina Yohana kina
Ega ba Yohana nimba baraciye ijuru, baraciye iryabo.
kama akina Yohana walipata mbingu ni kwa ajili yao.
Nimba ba Meshaki baraciye mu itanure,
Kawa wale Meshaki walipitia katika tanuru,
ntibishoboka ngo Meshaki wabona uko yitwa Meshaki ngo nawe azoca mu itanure ngo aricire.
kwamba Meshaki labda mwingine atapitia katika tanuri.
Iryo zina co rizomubare niyatarikorera.
Kama hakulitendea haina mafaa.
Umuntu wese yagiye akora ibikorwa vyiwe
Yeyote yule ambaye alifanya kazi binafsi
kugira ngo bime kubona Imana.
ili impate nafasi ya kumwona Mungu.
Ariko ikibazo gikomeye cyane,
Lakini tatizo ni hili:
iyo umuntu amaze gusaba imbabazi
wakati mtu anapoomba msamaha,
n'aho atonazisaba,
hata asipoomba msamaha, kama wewe ni Mkristo unaweza ukazitoa.
uri umukristo we yumva kuzitanga, nta hado guhora bya 72.
Haina haja kuhesabu mambo ya zamani.
Kandi ibyo bintu rero nakubwire birisha ibintu bikomeye cyane.
Kwa hiyo hayo mambo vimeua mioyo ya watu.
Reka dusome ijambo ry'Imana.
Acha tusome neno la Mungu.
Mbega iyo abana b'Imana bagirana ibibazo tukwiye kugenza gute?
Je, ni namna gani tunaweza tukafanya?
Abikorinto ba mbere 6 ku murongo wa 4 adushika ku 8.
Wakorinto wa kwanza nadhani sura 6 juu ya makesi.
Mudusomere buke buke umuntu wese agende yumviriza.
Na tusome kwa utaratibu ili mtu asikie.
Umutwe uvuga ngo ibyo kuburana kw'abakristo.
Kesi za Wakristo.
Abana b'abakristo ntituburana.
Je, Wakristo huwa hawaendi mahakamani au kushtakiana?
Wanaenda? Okay. Sawa, tusikie hapo sasa. Anza 4 kwa haraka tufikishe kwa 8 ndio tunamaliza hapo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6.
Aravuga ati: "Nuko iyo mufise imanza zo guca
Iyo mufise imanza zo guca,
z'ivy'ubu bugingo, mbega mushiraho abatagira ico bamariye ishengero ngo abe aribo bazica? Ndabivugiye kubatetereza. Mbega vyoshoboka yuko muri mwebwe hatagira umunyabwenge n'umwe yoshobora gucira urubanza bene se?
Mwabivuze ko dushobora gushyiraho abantu baducira imanza badagucira imanza kuko ari abantu b'amatayifa natwe turi abakristo.
Kwamba je, inakuwa ni vizuri kuchukua watu wa mataifa ndio watupatie
Kusuru.
kusuluhisha kesi?
Ariko mwene data akaburana n'uwundi mwene data, kandi bakaburanira no kubatizera.
Aha.
Mbega
Mwene data akaburana jewe na Shentari tukaburana, ariko kandi imburane zacu tukaza tuzitwara ku batizeye.
Ndugu yake tunashtakiana, yale mashtaka tunayapeleka kwa watu wasioamini.
Mbere n'ubu hari ico muhovye rwose, kuko musubiranamwo mukaburana ntimwopfuma, kuko musubiranamwo mukaburana ntimwopfuma mugira
Mbega hari ico mwamuhombye rwose?
mugirirwa nabi, ntimwopfuma mwemera kugungwa? Ariko ni mwebwe mugira nabi mugungana, kandi abo mugirira mutyo ni bene so.
Amen.
Amen.
Na umeelewa?
Ndio niko nasoma.
Soma, soma Kiswahili.
4 inasema hivi: basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwawaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa? Nasema hayo nipate kuwatahayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Bali mwashitakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini.
Wakristo kwa Wakristo kwa wasioamini.
Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashitakiana ninyi kwa ninyi, maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam hata za ndugu zenu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Mwami ashimwe.
Au Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe.
Tatizo la kwayani,
Ingorane,
tatizo la kwa mwalimu, tatizo kwa waombaji, tatizo kwa wachungaji linaweza kutokea, lakini bigenda gute ikibazo mwikwaya Wake Up,
ingorane ku bari, ingorane ku basenzi, ingorane ku bapasitori rirashobora guseruka. Inakuwaje sasa tatizo katika kwaya Wake Up au katika Nuru,
ikibazo mwikwaya Nuru, ikibazo mwikwaya ya United,
kwaya ya Anoint, wapakwa mafuta, inakuwaje
bigenda gute ikiba cyabaye muri twebwe
kama kuna tatizo limekuwa kati yetu?
nkagisanga mu Burundi,
Nikalikuta kule Burundi, na akikuta kule Kongo, na akakuta kule Kentucky
nkagisanga muri Congo, nkagisanga muri Kentucky, nkagisanga muri wherever hariho hose.
au sehemu yoyote ile.
Si tumekuwa mataifa tayari?
Je, hatujawa watu wa mataifa?
Haijamaanisha siwezi kukosea, kukosa kukosea,
Nibigira ngo nuko niko ntarakosa canke nshobora gukosa.
lakini nini tatizo baada ya kuona kosa? Nini mbaya pia kunaambia Bosco pamoja na hana tumefanya hivi, tumefanya hiki na hiki, hebu mambo haya yamekuwa na kukaa kuliko kwenda kuyatangaza mataifani.
Mbega ni kubera iki kumbure twaba twagirinaniye ikibazo ho kuza tukabyorosha tukabishyira mu ngiro, hanyuma ukaza kwamamaza inkuru mu bindi bice?
Acha niwaambieni hivi, kukaa pamoja kama hivi tulivyo
Reka ndababwire uko. Iyo twicayemo nk'uko tumeze uku ni neza,
ndiyo ni vizuri, lakini hiyo sio shabaha ya Mungu.
ariko siyo ntumbero y'Imana.
Shabaha ya Mungu ni haya matatizo yanaweza kutokea
Intumbero y'Imana ni igihe ibibazo biserutse,
tukabihana, hama tukabigirira ikibazo tukabihindura kugira ngo baba matungo tubandanye.
tukapeana, tukaangalia namna ya kutatua ili mambo yetu yaendelee kuwa vizuri.
Ibibazo ntibizobora gushika, ariko bigenda gute?
Matatizo hayatakosa kuwepo. Sasa inakwendaje?
Ibibazo byacu kabisa mu batizeye.
Ni kwa nini kwa inakwenda katika watu wasioamini?
Ukitaka kujua habari ya Light Mission ya Mobile,
Iyo ushatse kumenya inkuru za Light Mission,
usiulize mwa watu batu hapa.
ntubaze abantu ba hano.
Nenda kuuliza wale walevi.
Ugende ubaze hariya.
Nenda kuuliza wale ambao tuchangie imani.
Ugende ubaze ko abariya tudasanga imyizerere.
Watakuhadisia.
Ati barogutondekera.
Kuna seti moja ambapo kuna baba mmoja sipendi kusema.
Ati hari imwe bashobora kuvuga bamusekera.
Kama unataka kujua mambo ya kanisa mahali pale,
Ati ugomba kuronka amakuru y'ahantu hajya.
yeye ni mulevi wa pombe kweli.
Ati iyo ni mborerwa kabisa,
Na kuna mtu hapa pia anaelewa na amuzi.
kandi abantu bamuzi cyane mwe muri bo.
Nenda muulize habari za kanisa.
Ati genda ubaze inkuru z'ishengero.
100 kwa 100 atakupatia.
Ati 100%.
Nani aliyeondoa kutoka kanisani?
None yabikuye he kuva mu ishengero?
Sisi kwa sisi.
Ni twebwe na twebwe.
Kupeleka kesi zetu za kanisa kwa mataifa mengine.
Nuko gusohora imanza zacu kuzitwara mu banyamahanga.
Kwa nini tusipane msamaha?
Ni kuki tutwohana guharirana?
Kwa nini tusikae? Kwa nini tusikae?
Ni kuki tutoicara?
Kwa nini tusiyamalize?
Ni kuki tutobiraheraheza?
Acha niwaambie kitu kimoja.
Reka nongere mvuge ikintu kimwe.
Mimi nisema hivi.
Mvuga nti
Mimi nasema sipendi kusema mambo ya Yohana kule kule au ya Kentucky.
Ati Yesu yari kuvuga abantu ya hariya ya hariya hariya.
Niseme hapa hapa kwetu.
Ati mvuge ibya hano iwacu.
Hapa wengi mshanikosa wengi hapa.
Ati ngaha bamwe barakosheje.
Mpaka wengine nikalia hata machozi.
Abandi n'amasozi agakoroka.
Kama mtoto.
Nk'umwana.
Hiyo ni ukweli mia kwa mia niko nawaambieni.
Ati ibyo ni kwe ni iby'ukuri mpande ndababwira.
Lakini pamoja na hayo kutokea, hao waliosababisha hayo mimi kulia,
Ati nabyo byaba byaraserutse. Ati abo bantu byaba byaratumye je nkorora amosozi.
hao ndio rafiki yangu wa kwanza kama familia.
Ati abo nyene niyo nshuti yanjye ya hafi nk'umuryango.
Kwa sababu hayo lazima yatokee.
Kubera ati ibyo ni ngombwa bishike.
Kuko ibyo ngo nimwajozana
Kama mkizozana au mkitilafiana,
ngo murabe ntimuhezanye, ngo ariko mugaruke ngo mwitature.
angaliani msimalizane, mjirudi, murekebishe.
Mimi najua kwamba mia kwa mia kosa moja la Maua kunikosea,
Jewe icyo nzi neza 100%. Ikosa rimwe Maua ashobora kungosereza,
najua nyuma hiyo kosa moja
ati inyuma y'ibyo,
99 takuwa ni mazuri,
ati 99 ashobora kuba meza.
na hiyo moja hayo mazuri atakaoona hayo na hayo mazuri atakao hilo moja mbaya.
Ati ibyo byiza bizozirizwa n'ibyo kindi, kandi urugendo rukabandanya, kandi amambo akagenda neza.
Na safari tunaendelea na mambo yanakuwa sawa. Tuko maandalizi ya meza ya Bwana.
Turi mu nteguro y'urugendo.
Ndugu yangu, kaka yangu, haina haja ukumbuka yale aliyopitia.
Mwene data canke inshuti yanjye, Si ngombwa yuko tumanza kurizirura biriya by'abantu.
Haina haja kwenda kumwambia mtu hivi na kuhusu fulani.
Si ngombwa yuko umanza kuvuga ngo naka naka kanaka.
Mpaka wengine tumepewa makanisa na watu wa kanisani.
Abandi twarahawe n'amashengero kandi abantu bo mu shengero twahawe n'amazina kanaka.
Tumepewa majina fulani. Tukumva hari baduhamagara uko.
Tunasikia watu ambao wanatuita hivi.
Tukumva hari baduhamagara uko. Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe dutabare.
Tumesikia neno la Mungu.
Twumvise ijambo ry'Imana.
Tuna baba moja.
Dufise data umwe,
Na tupendane kama ndugu.
nuko dukundane nk'inshuti nka bene data.
Mungu atubariki sana.
Amena.
Amen.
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 Amena.
Amen.
Amena.
Ndababwira ikintu kimwe.
Niwaambie neno moja,
Yaba ari ibintu bishoboka.
kama ingewezekana,
Hii ya kusema yerere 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 na hubiri na hubiri na hubiri na hubiri na kuondoka.
Pia byo gusigura sigura hanyuma uco wigiye.
Unajua sina mshahara kwa hii kanisa. Hiyo ni cha kwanza. Waga nikisema na nyinyi.
Ni ukuvuga yuko nta gahembo mu ishengero noronka.
Ngo ko mpeza amasaha yanjye abiri mwangaliza nyandika icheki y'amajana 5 mu ndwiza.
Kumbure kiongozi ataniandikia cheki ya dollars $5.
Hiyo sina. Faida yangu nilionayo au mshahara wangu nilionao
Ni ukuvuga impembo mfita
nuko twokundana, nuko mu rugero twogenda hamwe, nuko noyumva ntogusiga, nuko utoyumva utonsiga, hanyuma tukagenda mu ijuru.
ni kwamba tupendane, ni kwamba twende pamoja, ni kwamba nisikuache, ni kwamba wewe usiniache, kwa sababu tuko safari yetu kwenda mbinguni.
Ayo niyo maherezo yacu, nta kintu usigaye.
Hayo ndiyo tamati yetu.
Ikiba gikwiriye sasa nuko cyangwa urangikire sasa,
Kwa hiyo katika hayo
kwa kuwa ndio shabaha ya Mungu kutaka hayo.
iyo ni ntumbero kutwe ko dushoboye gukora uko.
Baada ya kuimba
Igihe duheje kuririmba na kama watu wa kanisa.
nk'abene ishengero twase dukura mu mataifa harimo amataifa.